Bado katika malengo ya kumaliza nafasi 4 bado yako pale pale. Tunaamini tutamaliza nafasi 4 za juu. Lakini labda nikwambie tu kwamba timu pekee zilizokaa juu pale miaka yao yote mpaka ligi inakwenda kumalizika na kupata bingwa ni Yanga na Polisi Tanzania. Ni wakati ambao tulipata shida kuwa na idadi kubwa kikosi chetu katika kuwa na majeruhi wengi ndio ilituathiri kwa kiwango kikubwa. Lakini ilisingekuwa tatizo la kuwa na idadi kubwa majeruhi, basi leo hii tusingemaliza hapa tulipokuwa. Kwa ingetoka majeruhi katika kikosi ndio ilituumiza kwa kiwango kikubwa katika timu yetu.
Kuna timu ambazo hazijai kukaa kileleni kama ambavyo unazungumza, unaziambiaje? Yaani kuna experience gani kukaa kileleni msimu huu?
Kileleni kuna raha yake, na ukifika juu ya kilele kuna raha yake, ukifika mshindo kuna raha yake. Sisi tuliokaa kileleni na kufika mwisho katika raha yake tumeiona. Hasa wao hawajawahi kupata ladha hata kidogo kwa msimu huu, na wapa pole. Kileleni kulikuwa kuzuri sana, kuna baridi moja zuri sana, raha ya baridi moyo wawili. Kwa tulikuwa wawili sina Young Africans, wengine tuwape pole, tukutane msimu ujao.
Miongoni mwa wachezaji ambao mpaka hivi sasa hawaonekani kwenye kikosi ni Vitalis Mayanga, mshambuliaji wenu ambaye alifanya vizuri mwanzoni, lakini tumezungumza na kocha ametuambia kidogo na majeraha. Metacha Boniface Mnata, mlinda mlango wenu, kuna nini kinaendelea?
Nikwambie tu kwamba chaguo la mwalimu nani aanze kwenye kikosi chake kuhusu Metacha. Tuna magolikipa wanne. Kwa kuanza kwa yoyote yule mwalimu anayemuona kwamba anamshawishi katika uwanja wa mazoezi, anayemshawishi ndo anapata nafasi ya kwanza. Leo alomshawishi alikuwa Kevin Genderezi akapata nafasi ya kwanza. Na ukiangalia mechi tatu alizocheza Genderezi karuhusu goli moja katika mechi tatu. Kwa hamna kocha ambaye ana akili timamu akaweza kumwacha nje. Lazima atakushawishi umtumie katika mechi inayofuata. Kwa kuwa ndani ya mechi tatu kakuruhusu goli moja. Lakini ukiangalia vile vile kwa Vitalis bado ni majeruhi na amerecover, lakini bado hajarudi katika ile form anatakiwa kurudi ili aweze kutumika katika mechi zetu zinazokuja. Kwa hiyo nadhani kama mechi ijayo Mungu akimjalia hali yake ikawa sawa na akamshawishi mwalimu katika mechi ijayo, anaweza akawa sehemu ya kikosi dhidi ya Geita.
Nazungumza na mwalimu kuhusiana na swala la Metacha Mnata, nazungumza liko nje ya uwezo wake. Kuna siri gani inaendelea?
Hakuna swala ambalo liko nje ya uwezo wake. Kama nilivyokuambia, kashindwa kumshawishi mwalimu katika uwanja wa mazoezi. Akimshawishi mwalimu anaweza akawa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo na yeye pia ni sehemu ya kikosi cha Polisi Tanzania. Metacha na mkataba miaka miwili na wengine wana mikataba yao ndani ya Polisi Tanzania, bado mchezaji wa Polisi Tanzania. Kwa kama kuna lingine tungewaambia, lakini kwa sasa hamna lolote kati yetu sisi na Metacha Mnata.
Shukrani.
Asante sana.